Wakati ninyi mwawaahidi ahadi hewa na kuambia watapata mbinguni, ili hali ninyi mwatajirika. Mimi naona fahari kwamba nimefilisika ama ninaishi maisha yasiyoendana na jina langu, hadhi yangu, lakini naona fahari kuona wale walioamini ningeweza kuwasaidia wakiwa wanabadilika kwa mabadiliko yanayoonekana kwa mtu wa aina yoyote. Hawabadiliki kwa mabadiliko ya rohoni yasiyotambulikana kwa jinsi ya mwili. Wanabadilika kwa mabadiliko ambayo kila mtu wao wenyewe, sura zao, kuvaa kwao, kuishi kwao, wanaona kabisa nadhani hii ilikuwa ni moja ya ndoto na ni zaidi ya ndoto. Sikuwahi kudhani naweza nikaishi kwa sura kama hii, kwa sababu mimi ninaamini ya kwamba wale ambao watamcha Mungu ninayemcha ni lazima wabadilike na waone faida wakiwa hapa duniani. Mimi huwa sikatai mtu kutoa sadaka ya aina yoyote kumshukuru Mungu kwa namna ambayo amesaidika huyo mtu, ameponywa magonjwa ambayo angelipa pesa nyingi, ametatuliwa tatizo ambalo ingemgharimu kutoka kwenye tatizo hiyo, ingemgharimu mamilioni. Huwa sikatai mtu kutoa sadaka. Hiyo ndio sadaka ninayojua, hiyo ndio maana ya sadaka kulingana na kitabu cha Biblia katika Kutoka hapa, katika Kutoka sura ya ngapi hapa nione kitabu cha Biblia Kutoka sura ya 15 mstari, sura ya 25 mstari wa pili, sema waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatua kwake sadaka yangu. Wampa kupenda, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Ukienda katika Kumbukumbu hasa, ni mimi Mungu niwapae nguvu ya kupata utajiri, ni mimi Mungu nayesababisha huyu mtu aone Mungu ndiye aliyesababisha afika alipofika, amuone Mungu, sio aona bragada bragada, Mungu anakubariki, Mungu ndiye aliyekubariki. Mungu. No, aone yeye mwenyewe bila kusukumwa. Na ndio maana nafahamu ya kwamba watu ili watekeleze jambo lolote, sio la pesa tu, lolote, lazima ukomalie jambo hilo kwa muda mrefu. Lakini sasa kwa bahati mbaya kwenye eneo la pesa unakomalia watoe pesa na watu ambao hawatakiwi kutoa hizo pesa. Moja, kwa sababu aidha pesa husika wamedanga, wameiba, wamechukua rushwa, wamenyang'anya vya mtu, vya mjane, hizo vya yatima, hivyo hizo ndo nazo wakomalia. Huwezi ukawa na hela, kuna mahitaji hapo kanisani, kuna mahitaji kwa mchungaji, kuna mahitaji. No, mimi naona fahari ya kwamba yes, kile kitendo cha kutokomalia, na nimekusudia mimi, nimesema nitachukua falsafa ya Paulo kwa sababu ndiye mmoja wa wanafunzi baada ya Yesu aliyekuwa na jina kubwa kuliko wengine wote. Sijajua vipimo vyenu, mnajua wenyewe, lakini mimi naona falsafa yake. Hata wakati mwingine ukimwangalia unaona ni kama ni Yesu alirudi kwa namna nyingine tena, ni Yesu yule yule alikuwa anaishi. Ukimwona Paulo unamuona ni Daudi. Daudi ndiye anayeshukuru katika Nyakati wa Kwanza 29 kuanzia mstari wa 9 pale anasema kwa hiari yetu na kwa kupenda wenyewe Na kwa furaha ya mioyo tumekutolea vingi kati vichache kati ya vingi ulivyotupa. Ukija Paulo unakuta anazungumza kwamba Mungu hupenda mtu atoae kwa moyo wa ukarimu. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa kuanzia wa 7 hadi wa 12 pale. Kwa hiyo unaona falsafa ya Yesu mwenyewe hakuona aibu kusema mwana wa Daudi. Falsafa ya Yesu, falsafa ya Paulo, falsafa ya Daudi ni moja. Sasa yamekuta Paulo yalishamkuta, na hakuna mhubiri ambaye amehubiri kwa muda mrefu akionyesha sikuwalemea, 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 sikula chakula kwa mtu bure, sikutaka vitu vyenu, nilikuwa nataka nyie. Kama Paulo. Sasa nadhani enzi yake na kipindi chake alikuwa ni mtu wa chekwa sana na wahubiri sana, lakini alimaliza vizuri, alimaliza kwa heshima sana. Mimi natamani mwisho wa Paulo kuliko mwisho wa yoyote. Nimekuwa chini ya wahubiri na nimefuatilia wahubiri. Mimi nimeanza uhubiri baada ya kukaa chini ya wahubiri kwa miaka 10. Nimefuatia wahubiri wote wenye uwezo mzuri wa kuhubiri sadaka, mafungu ya 10, kula vizuri, kuota vitambi, kuwa na suti nzuri na magari mazuri. Nimefuatilia misho yao, sio misho ninayoipenda, sio, yani ni misho ambayo mimi sipendi misho hiyo. Sipendi misho hiyo. Mimi mwisho wa Paulo ambaye wakati fulani katika Wakorinto wa kwanza sura 4 mstari wa ngapi? Mstari wa 9, sema maana nadhani ya kwamba Mungu ametutoa sisi mitume mwisho kama watu waliohukumiwa wauawe, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, kwa malaika na wanadamu. Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo, lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo. Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu. Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima. Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao, kisha twataabika, tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukana twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi. Tumefanywa kama takataka za dunia na kama tama ya vitu vyote hata sasa. Unaona, sisi tu dhaifu, nyie mna nguvu. Sisi hatuna utukufu, nyie mna utukufu. Injili tuliyoihubiri imewafanya nyie mheshimike, mpige hatua, mtoke kwenye madeni, mtoke kwenye uchungu, mtoke kwenye kuvaa nguo zilizopauka. Lakini pengine sisi twavaa zilizopauka. Mimi siwalaumu watoto wangu hata kidogo, hata kidogo. Na wote ambao wamekuwa wakiguswa na injili ambazo tumekuwa tukihubiri, siwalaumu hata kidogo, kwa sababu fahari yangu sio mimi kuishi vizuri. Uwezo wa kuishi vizuri kwa gharama zangu na kazi zangu na mambo yangu nimeshaupita miaka mingi na kwa vitu vingi. Nilikuwa mfanyabiashara mkubwa wa mamilioni ya fedha. Niliona Mungu hakuniacha duniani ili nimiliki vitu vya ulimwengu, nikaachana naye. Kafika mara nikaanza uhubiri pamoja na biashara, nikawa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya 500,000 enzi hizo, kila wiki au kila mwezi kuzalisha. Ikafika wakati nikaja kutoa DVD ya kazi yangu ikiisha, niliuza zaidi ya kopi 50,000, zaidi ya milioni 100 na kitu. Pesa yote ile nilihangaikia kuona ni kwa jinsi gani watu wengine watakuja kuishi walao kwa hivi mimi nilivyoonja. Nakumbuka mwaka 2016 ndio ambao niliuza zaidi ya pisi 50,000. Ndio mwaka hata kuchinja au kula kuku ndani sikuwahi. Hai, nilikuwa na nguo mbili tu, majoo mawili tu, tena yaliyoshoneshwa kienyeji marefu mpaka huko. Ingia Facebook kwa jina la Salome Mpeta, utaona moja akaunti yake ina picha za kuanzia 2016. Lakini ndio wakati ambapo kazi yangu ikiisha ilihiti, dhambi inaua ilihiti na vitu kadha wa kadha. Wako watu nilipia kodi za nyumba, wako watu Kwa nawapa posho kila mwisho wa mwezi ili tu atengamae, atulie, hata kama baadaye walinitukana, lakini nililenga atengamae, sio nilikuwa namuhonga, namuonea huruma, atengamae. Mwisho wa yote Mungu alikuja kupiga namna yoyote ya mimi kupata fedha, kupata fedha kwa njia zangu. Akasema hao ukiwapa fedha utawaharibu akili, wape kilichokufanya wewe uwe hivi. Nikaanza kuwasimamia kila mtu aombe, afanye ibada, afanye kazi, atoe vichache kati ya vingi atakavyopata, atoe vichache kati ya vingi atakavyopata. Mimi Daudi, Paulo, Yesu najua ndio zilikuwa falsafa zao, ndio maana walifika mbali. Kwa hiyo kwa sasa mimi naona fahari. Ni kweli hawajafika, lakini ukiona kitendo cha kwamba anakula vizuri, mimi watoto wangu wote hususan waliopo hapa Mbeya nimepiga marufuku kutumia mkaa au kuni. Wote lazima watumie gesi. Waliojenga nyumba zao wasifue kwa mikono, wanunue mashine za kufulia. Walio na, lakini pia wawe na vitu kama pressure cooker, rice cooker, chips or meat cooker, yani vitu ambavyo vitarahisisha wasitabike muda mrefu, wasivae nguo iliyopauka, watoto wao wavae vizuri. Sadaka wasitoe kama nyumbani kuna njaa, kama nyumbani hawajala, kuna chakula wanatamani. Toa vichache kati. Mungu sio utapeli. Mungu sio njia ya moja kuishi vizuri, wengi kutabika. Hiyo ni falsafa ya kizungu, falsafa ya Biblia ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Lakini kwa sehemu kubwa hata Paulo anasema linaletwa kwa hila. Wazungu waleta mfumo wa kibepari kwa njia ya Biblia. Ni neno la Mungu. Hata ukileta kwa hila, likikutana mtu mwenye roho ya Mungu, ana uwezo wa kuigeuza ile hila na kulifanya neno la Mungu, na baadaye akalitumia akasaidia watu. Lakini mfumo uliopo sasa huwa nimeshtuka juzi juzi hapa. Nakuta kila mhubiri akasema mhubiri kumbe wa matajiri eh? Anasikia huyu nimsaidia mtu milioni 500. Watu wana kumbe huku mbona wengine, mimi ni famous sana. Mimi ni mtu niliye na watu ndani ya nchi, ndani ya nje ya nchi, ndani ya nchi ya Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania. Watu aina nyingi wamewahi kunifuatilia, wamewahi kuguswa, wamewahi kupenda. Sasa wenzangu, kila tu mtu akigusa kidogo, akimpenda kidogo, akamwelewa kidogo, ni kumpiga piga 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 hapo hapo, akaliage mbele, akafiage mbele. Mimi siamini hivyo. Mimi naamini huyu mtu lazima afurahi siku nyingi kwa Mungu. Kuna kijana wangu aliwahi kuishi wakati anakaduka na tu milioni zaidi ya 10 20, alikuwa hawezi akatoa chochote katika vingi tunavyofanya kanisani. Alikuwa hawezi kutoa hata 100. Tunajenga, tunaweka, tunasakafia, tunafyatua tofali. Hawezi akatoa hata hela ya mkanywe soda, mkale chakula. Zaidi ya miaka 2 alikaa. Mimi nilikuwa nasema fahari yangu ujisikie vizuri, yani uone msaada wa Mungu, uone uzuri wa Mungu, uone fahari ya Mungu, uone uzuri na yani akaona sali anakwenda, baadaye akaona Mungu akimsaidia sana. Mi Mungu nayemjua sio Mungu ambaye ana haraka ya kuchukua chochote kwa mtu. Ni Mungu mwenye uchungu wa kutaka kumsaidia mtu, kutoa huzuni yake, magonjwa yake, maumivu yake. Huyo mtu sasa Mungu akishamtuliza hivyo, hao ndio wanaweza wakatoa sadaka. Najua sadaka kubwa sio ule wingi wa mihela yenyewe. Sadaka kubwa ni nani ametoa kwa sababu zipi. Ndio yule mlisikia mwanamke ametoa vyote alivyo navyo, senti 2. Sio alitoa na nguo pale akabaki uchi. Sio alienda kuchukua vijiko vyote. Sio alitoa nyumba yake. Hapana. Alitoa kutoka kwenye kilindi cha moyo, shukrani ya kutoka kwenye kilindi cha moyo ya kuona kwa uzuri huu, kwa msaada huu wa Mungu, kwa tulizo hili la Mungu alionituliza, nimshukuru kwa kitu hiki. Kwa hiyo nimeshangazwa nakuja kuona hubiri, anasema nimesaidia huyu milioni 500. Huyu anakuambia mimi kila mwezi natumia bilioni 80, milioni 50. Mimi nitakuwa nakupa msaada wewe Milioni 20. Wahubiri wana hela eh? Kumbe huku kweli inalipa huku. Mimi mbona sijawahi kuonja hiyo? Nadhani ni mmoja, Paulo alisema ni mmoja kati ya wahubiri ambao walistahili zaidi kuwa matajiri zaidi. Mbona si mimi ndo nikakuja kujua kwamba pana mimi nimechagua mimi kuwa maskini, mimi kuishi tofauti na jina langu lilivyo. Watu watoke chini pale wapande. Na ndio maana hata utoe chochote kwangu lazima nifuatilie uchumi wako, maisha yako, akiba yako na picha yako. Otherwise mimi nakuzuia, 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 nakuzuia tena wakati mimi mwenyewe ninaishi kwa kuungaunga na kuzuia kwa moyo. Mimi lazima uwe unaona mwelekeo, sio wa kiroho, sio wa kiimani, sio wa kimuujiza kwamba si Mungu ataleta. Unanipa hesabu inayopigika katika hali ya kawaida kabisa, ya kawaida kabisa kwamba natoa hiki, kilichobaki ni hiki, nitafanyia hivi, kitakuwa hivi. Hapo nitakuelewa. Ili kusema natoa, nasubiri Mungu atafanya muujiza, vitashuka toka mbinguni, mimi nakwambia no. No. Naona fahari. Naona fahari. Sitamani hivyo. Yaani, toni. Naona fahari. Niko si karibu kwenye kongamano la kufanya njia, la kutengeneza mtu atakayefanya njia au kizazi kitakachofanya njia mahali pasipo na njia. Kizazi kitakachoweza mambo zaidi ya kilichokuwa na hisi kinaweza. Yaani natengeneza mtu atakayeishi zaidi ya ndoto zake, atakayeweza zaidi alivyokuwa na hisi anaweza. Unawezaje hayo? Kwani mimi nimewezaje? Nimewezaje kuwa hivi? We mtu kama mimi, darasa la 7, Majombo Primary School, Kasanga, Ndembera, Tukuyu, ukoo wa kina Mwakipesile ambao enzi hizo tulizopo sisi hakuna aliyekuwa amesoma, ni mmoja, ukoo mzima, ukoo wa watu zaidi ya 100 alikuwa amesoma kijana mmoja afika form 6, naye akufanikiwa kufaulu form 6 kwenda chuoni. Kama alikuja kwanza kusoma, wengine ni zaidi ni kuja kwenye miaka 90, 2000 kuja juu. Chini ya 2000 hakuna aliyekuwa amesoma zaidi ya hapo. Ukoo mzima watu zaidi ya 100. Watu ambao tulijaa dhiki, shida, tuelewe, hatuna refa mbele. Hatuna refa mbele. Tumefika hapa. Hii ni zaidi ya ndoto, ni zaidi ya tulivyodhani tungeweza kuja kuwa. Hivyo njia nilizopita ndio ninazoelekeza watu, na wenyewe waonjemo nilimopita, wapitemo nilimopita. Ndio maana hata wanangu nikiona huyu kanunua, kajenga nyumba, sio nahubiri utajiri wawe navyo. Mungu ni furaha, sio furaha ya rohoni. Hata watu wanavyokuangalia, wanavyokusifu na kupongeza kwa jinsi unavyoamua kwa akili, ndo chanzo cha furaha. Yaani unapita mahali unakuta watu wanakujadili, watu wanakuzungumza ulivyojenga vizuri, unavyovaa vizuri, unavyokula vizuri, unavyoishi vizuri, unavyoimba vizuri, unavyoomba vizuri, unavyofanya ibada vizuri. Hizo taarifa unavyosikia huko. Mimi ndo maana mimi sinaga hela. Yaani mara nyingi unaponiona mimi ndo maana na kigari nacho hakiwagi na mafuta, na ndio maana safiri safiri, kwa sababu najuaga hela za kuweka mafuta hamna, na sitakai kutengeneza safari. Ili mimi watoto wangu nikishatengeneza tu safari kwamba nasafiri, nikaamua watoe chochote, nikaamua niwatangazie kwamba nasafiri, kama una chochote unachoweza kufanya ni wepesi kufanya. Sasa naonaga wanafanya wengine zaidi ya uwezo wao. Kuna finyilia mbali visafari, finyilia mbali visafari, ili ikiwezekana mimi niwaone wao ndo wanasafiri kwenda huko na kwenda huko na kwenda kule, wana hiki, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanapendeza kama picha unazoona. Ninaamini huyu unatengeneza wewe. Paulo anasema tulifarijiwa tuwafariji wengine. Au nikusomee? Tulifarijiwa tuwafariji wengine. Unatengeneza wewe. Wewe ni Kristo, wewe ni Yesu. Anayetengeneza ni Yesu. Mimi nachojua kwamba tulitengenezwa tukatengeneze.
Yesu anasema kama kwa neno langu wamenisikia, watawasikia pia na kubadilika kwa neno lenu. Ni Yesu ndo nayemjua huyo. Wakorinto wa pili sura ya 2, nisome hiyo kwa neno lenu, sio kama nayo nitaiona nikusomee ninavyomaliza, lakini nikwambie njoo kwenye kongamano kuanzia tarehe 19, tarehe 19 hadi tarehe 27, Jumamosi hadi Jumapili nyingine hadi tarehe 27. Njoo kwenye kongamano la kukufanya uwe ni mtu unayeweza ukaishi mahali popote, ukatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia, ukastawi mahali popote, kikubwa wanadamu wanaishi. Na ahimidiwe Mungu. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale wote walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Mimi namjua Mungu anakutengeneza uende ukatengeneze. Tunawafariji watu kwa faraja tufarijiwazo na Mungu, tufarijiwazo na Mungu. Yohana 17 mstari wa 20. Wala si hao tu ni waombeao, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Ngoja nione kwenye 15:20 hapa, nione kwenye 15:20. Yes. 15:20 hapa. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walishika neno langu, watashika na neno lenu. Watashika na neno lenu. Hiyo ni kitu ambayo utatengeneza wewe, utafanya wewe. Anafanya Mungu, anafanya Yesu, mimi nafanya mimi. Mimi nafanya mimi, nimefanywa na maneno ya wahubiri hivi. Mimi nawatengeneza tena makusudi na kuwasimamia. Simkabidhi Yesu awasimamia watengeneze. Kipande kikubwa. Kipande kikubwa. Nasema munifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Muwe kama mimi, muwe zaidi yangu. Kweli sijafika. Ni kongamano tarehe 19, kokote uliko duniani, kokote uliko. Na mwezi uliopita tulikuwa na watu kutoka Marekani, si haba. Hiyo sasa, kama utatoka Kenya, utatoka kwingine kokote, ila kikubwa tu unachangisha michango sote, kikubwa ili tukupime you are serious, lazima utoe fedha ya chakula kwa ajili yako. Si tunakulaga pamoja, ila kama hutaki ile cha pamoja, njoo lala hoteli, lala guest, hudhuria ibada. Tokea kwa ndugu yako yoyote aliyekombea, hudhuria ibada. Sawa. Ila tungetamani tukuone uko serious. Hatuwezi kunyima chakula ukiwepo eneo hili, tutakupa, lakini tutakuwa tukikuchunguza chini kwa chini. Mungu gani unayempenda kwa gharama za wengine? Mungu gani unayemtafuta kwa gharama za wengine? Ni kweli umepigwa sana kwenye dini yako, lakini sisimamisha sasa hizo sadaka, michango na nini, nasimamisha ili uende sasa ukapate mahali ambapo shida inayo, cha kwanza kinachotakiwa ni chakula tu, ni chakula chako wewe mwenyewe kuanzia 20,000 kwenda mbele. Lakini pia hata wale ambao hamhudhurii lakini huwa mnapenda kuwa sehemu ya ufanikishaji wa baraka kubwa. Mbona unakataa mchango? Unachangisha mchango. Sichangishi michango kwa walioumia moyo. We nielewe usinielewe, siogopi kuongea. Nitakuja kukuletea uhalisia wa maisha yangu ninayoishi na uhalisia wa watoto wangu. Nitakupigia picha mbalimbali za maisha yao na maisha yangu. Nakuja kuambia mimi siogopi utatafsirije. Mbona unachangisha mchango wakati umesema sichangishi wanaoumia, walio na mambo mengi wanayohitaji kuyafanya. Nachangisha walionufaika tayari. Kati ya vingi walivyo navyo vichache. Sasa waseme kwenye eneo kama hili, na tufanye kwa Baba, tufanye kwa mtu aliyetuvusha.
Avusha wewe, ni Yesu anavusha. Mimi nawavusha mimi. Alinivusha Yesu kwa neno la wahubiri, nawavusha mimi. Kwa hiyo hebu tufanye sasa, baba naye tumbebee mzigo. Mimi makongamano ya zamani yote, chakula chote, vyote nilikuwa nabeba 100%. Lakini baadaye wametokea watu, watoto kanisani sasa hivi, wakati mwingine huwa sihusiki hata kwa 1%. Wakati mwingine ila kila ninapoliandaa huwa najua kabisa tutakula maharage, tutakula ugali, tutakula wali ambavyo na uwezo navyo hata wengine wote wasipofanya chochote. Lakini tafurahi zaidi kukuona kwa namna yoyote kuonyesha tuko pamoja nasi. Fahari yangu ni kukuona wewe umeweza, sio kukuona kiroho. Usipoweza ndio ugomvi na hautaiona sura yangu. Watoto wangu wanafahamu, ndio maana wanapiga kazi kufa na kupona. Huwezi ukakuta wako, yani hata majirani zetu hapa wanasema hatujawahi kuona kanisa ambalo watu wako busy kwa namna hii, kwa sababu kufanya kazi kwa bidii, kwa ubora, kwa umakini, kwa spidi, kwa nguvu, hapa ni lazima. Hatuamini kupata mafanikio kwa muujiza, tunaamini kwa kazi na uaminifu na haki. So tu ni kwamba mifumo iliyopo ndio ambayo inakwamisha sana anayeweza kajilipua sana kwa wema, lakini vyovyote vile tuna survive, tunapambana, tufanye tufanikishe machache, tukishindwa makubwa basi tukiwa na chakula na mavazi tutarizika na vitu hivyo. Kwa hiyo mahali ambapo ni pa moto, ni pa moto hapa, ni pa moto kufanya kazi kilegevu, kufanya yani kuishi kwa shida, wewe kutokuwa na uwezo wa kula na kuvaa vizuri, kupendeza, kuona ni kawaida. Hey, ni pa moto. Watoto sio hawavai vizuri, hawali vizuri. Hapa ni pa moto kupaishi. Tarehe 19 hadi tarehe 27 uliyejaliwa. Tarehe 26 ni siku ya Jumamosi, ni siku ambayo nitatangaza msamaha kwa wote waliowahi kuwa kinyume changu, tulikuwa nao wakaondoka, waliwahi kutukana matusi aina yoyote, waje nitawatangazia msamaha mbele ya wote na kufungua ukurasa mpya. Sio lazima baada ya kuwatangazia msamaha wawe sehemu ya kikosi kazi. Wakiona tu wanataka uhusiano mzuri na kutubu juu ya makosa waliokosa, waliko wanaendelea vizuri, wanafanikiwa, ni nafuu kuendesha maisha kuliko kuwa chini ya kikosi kazi. Nitawatakia baraka nyingi, kwa sababu ukweli kikosi kazi kwa sasa hatuhitaji watu ambao wana akili nyingi za kutuletea vichomi vichomi. Tunataka wajinga wajinga, wajinga wajinga, jinga wajinga ambao wao wanaamini kama alikwama kuna mtu anafanya vizuri, amwiga anayefanya vizuri, amwiga anayefanya, asianze yeye amekwama aanze tena kuleta mawazo yake nayo tuyatumia. Kama ulikotoka ulikwama, sisi tunahitaji tuwalee waliokwama, walioshindwa, wanaoamini wanataka wawe kama sisi, wapiga hatua kama, sio wanaokuja na ufunuo wao na roho wao na huduma zao. Hapana, hao wakafanye. Kuna watu wanahitaji huduma huko, kuna watu wanahitaji roho huko. Sisi tunataka tuwasaidie wanaoona sisi tumestawi, tumefanikiwa. Njia zetu na namna zetu za kuhubiriana, kufanya ibada, kusimamiana zinaweza zikamsaidia na yeye. Kwa aje ya kwake yote aweke chini. Alikuwa askofu, alikuwa mtume, alikuwa mchungaji. Na nitangaze kwa yeyote ambaye utakuja kama mchungaji, kama askofu, kwa awamu hii vyo vyote, hakuna mahali maalum utakapowekewa kulala. Utalala kwenye eneo ambalo wengine wote watalala, ama utakalojitafutia wewe. Kwa sababu hii hata watoto wangu nimeonya, wakishaona mtu tu anajiita askofu, mchungaji, tayari wameshamweka eneo linaloonekana ni pa heshima kidogo. Hapana, sisi tafadhali nataka mtu utakayeweka chini kila kitu unachokiona wewe unakijua, unakiweza, una ufunuo, una Roho Mtakatifu, una huduma, una karama, una vyote, weka kule. Njoo unayetaka kuvaa hii sura tuliyo nayo. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.
Uponyaji wako Bwana, nimeona nguvu yako Ebeneza, damu yako, damu yako. Haleluya, haleluya.
Umeponya maisha yetu,